Nitoe shukrani kwa uongozi wa Simba na kwa wanasimba. Naamini wamenirudishia tumaini jipya kwa vijana wengi. Tunaenda kutengeneza vitu vingi kama vile jezi, t-shirt, cover la simu, miwani, saa za Simba, kofia, soksi, viatu, mabegi na vitu vingi. CEO wa Vunja Bei Fred. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambaye yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani, basi tunafahamu kama wewe unafuatilia michezo jana kwenye mitandao ya kijamii hususan kupitia Instagram account ya Simba Sport Club Tanzania, waliweka picha fulani hivi na kuandika maneno yafuatayo, akasema: taarifa kwa vyombo vya habari, Jumanne Aprili 20, 2021, ukumbi wa VIP Lodge Mlimani City saa 6 kamili mchana. Hatusemi sana, wote mnajua hatuna shughuli ndogo. Wanahabari mnakaribishwa, kaa tayari kwa jambo kubwa, Simba nguvu moja. Sasa kulikuwa na mkutano ama kumekuwa na mkutano leo kama habari inavyojieleza, na miongoni mwa watu wengi ambao wamehudhuria kwenye mkutano huo yupo Professor J, lakini pia CEO wa Vunja Bei, nikimzungumzia Fred Vunja Bei. Na miongoni mwa maneno ambayo amewazungumza wakati alipopata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari ni kuhusiana tu na Simba kuwapa kipaumbele vijana, na miongoni mwa maneno ambayo amezungumza ni hayo ambayo nimesoma awali. Lakini Fred anasema kwa sasa Simba ndiyo brandi kubwa Afrika Mashariki na Kati, inafanya brandi yetu ikue kwa kasi kubwa. Ndio maana tumetoa ofa kubwa ya shilingi bilioni 2, dau kubwa kabisa kuwahi kutoka hapa Afrika Mashariki na Kati. Vijana wasiogope kufanya vitu vikubwa. Sisi kama Vunja Bei tutakuwa mfano wa kuigwa. Vijana wa Kitanzania tunaweza, tusipende kuwa wanyonge, tujiamini. Nimepata tenda ya jezi Simba mbele ya brandi kubwa za kimataifa. Haya ni maneno ambayo amezungumza Fred Vunja Bei leo kupitia mkutano ule waandishi wa habari na Simba Sports.